Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Napenda tena tuweze kujifunza neno la Mungu kwa siku ya leo. Somo linasema ifahamu nguvu ya ukarimu. Ifahamu nguvu ya ukarimu. Kusoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 na ule mstari wa kwanza ukianzia hadi mstari wa 11. Biblia inasema Bwana akamtokea Ibrahimu karibu na mialoni ya Mamre alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio akawalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo, baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahimu akaenda hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande ufanye mikate. Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akampa mtumishi, naye akahimiza kuiandaa. Akatoa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao. Akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Biblia tunaisoma inatuambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Ibrahimu na Ibrahimu mwingine ni Sara. Na Ibrahimu na Sara hawakuweza kupata mtoto tangu kuzaliwa kwao. Lakini Biblia inatuambia kwamba siku moja Ibrahimu na Sara waliweza kupata wageni. Na hao wageni ni malaika watatu ambao waliweza kufika kwa Ibrahimu na Sara. Na hao malaika walipofika, Ibrahimu, Biblia inatuambia kwamba alipowaona aliweza kuwakaribisha, aliwakaribisha vizuri, akaweza kuwaandalia chakula vizuri, akahimiza chakula kiandaliwe. Maana yake Biblia inatuambia kwamba ukakandwa, mtumishi wake akamwambia andae, lakini Biblia akamwambia Sara mke wake ya kwamba andae vipimo vitatu vya unga safi, aukande afanye mikate. Lakini yeye akakimbia kundini akaenda akachukua ndama mnono, ndama wa ng'ombe aliye laini mzuri, akaweza kumpa mtumishi wake akaandaa. Na baada ya kuandaliwa kile chakula, mtumishi wa Mungu Ibrahimu akatoa siagi na maziwa, tunaambiwa kwamba aliyoiandaa akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya yao, nao wakala. Maana yake akawaandalia, akakaa karibu nao na akaanza kula wale watu, wale malaika watatu, wale wageni wake. Kitu hapa tunachojifunza, tunajifunza nguvu ya ukarimu. Tambua au ifahamu nguvu ya ukarimu. Ibrahimu alionyesha tendo la ukarimu kwa hao watu watatu, kwa hao malaika watatu. Ukarimu ni kitendo cha kuweza kutoa mali yako, kutoa vitu vyako ili kuweza kuwasaidia watu au wahitaji bila kutegemea kurudishiwa au bila kuomba gharama yoyote. Naomba nirudie. Ukarimu ni kitendo cha kutoa mali yako, kutoa vitu vyako au mali yako au kitu chako kwa ajili ya kuwapa watu au kuwapa wahitaji bila kuomba kurudishiwa chochote au gharama yoyote. Tunamwona Ibrahimu hapa alipoona wale malaika watatu, aliweza kukimbia kundini, akachukua ndama wa ng'ombe, akamhimiza na mke wake Sara, akaweza kuandaa mikate na akaweza kuchukua siagi, akawatengea wale watumishi wa Mungu, akawatengea wale malaika, wakaweza kula. Kwa hiyo hii ni jambo la ukarimu. Hakudai chochote kwamba naomba mnipe, au hakudai chochote ya kwamba sina kitu chochote hiki sasa niende nikanunue nikakope halafu nyie mlipe, lakini aliweza kuwatendea. Ndugu yangu, napenda nikwambia kwamba utakapoonyesha tendo la ukarimu, kuna nguvu katika ukarimu, kuna nguvu. Ibrahimu, ukisoma ule mstari wa 9, Ibrahimu baada ya kumaliza kuwapa kile kitendo, kuwakarimu wale watu, wale malaika watatu, au malaika walisema jambo hili, wakasema, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Kwa hiyo Sara hakuwa na mtoto, lakini baada ya kuweza kuonyesha kitendo cha ukarimu, waliweza kupata mtoto wa kiume ambaye jina lao wakamuita Isaka. Isaka akazaa wana, mmoja wa wana aliozaa ni Yakobo. Yakobo akazaa wana, mmoja wa wana aliozaa ni Yusufu ambao walipelekwa utumwani Misri. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Biblia inatuambia kwamba utakapoonyesha kitendo cha ukarimu, utakapoweza kuwasaidia watu, utakapoweza kuwasaidia wahitaji, ukatoa mali yako, ukatoa vitu vyako kwa ajili ya kusaidia, kwa ajili ya kumsaidia mtu, Mungu atakubariki, Mungu atakutatulia, Mungu ataonyesha kitu kwako, kwa sababu atajua kwamba huyu mtu sio mchoyo, huyu mtu ana kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo atakusaidia, atakutatulia na wewe shida yako. Isaka na Ibrahimu na Sara hawakuwa na mtoto, walikuwa na shida ya kutokupata mtoto, lakini baada ya kuonyesha hiki kitendo cha ukarimu, Mungu aliweza kuwabarikia na wakaweza kupata mtoto. Hebu tuangalie kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 20, tuangalie Mwanzo sura ile ya 20, ya 21. Mwanzo sura ya 21, Biblia inatuambia hapo kitu. Soma pale Mwanzo sura ile ya 21 mstari wa kwanza hadi wa tatu, mwana wa Mungu. Tunasoma pale, inasema kitu hiki: Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula aliyoambiwa na Mungu. Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8, kama Mungu alivyomwamuru. Kwa hiyo tukikomea tu ule mstari wa tatu kwamba Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyemzalia ambaye Sara alimzalia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Ibrahimu na Sara wakapata mtoto, wakamwita jina lao Isaka. Huyu mtoto ndiye aliyoahidiwa na Mungu, lakini ilitimilika baada ya kuonyesha ule ukarimu, kuonyesha ukarimu hao malaika. Lakini pengine wasingeonyesha ukarimu, wasingewakaribisha vizuri, pengine ile baraka wasingeipata. Lakini baada ya kuonyesha ukarimu, wakaonyesha tendo la kuwajali wale malaika, kwa hiyo wakaweza kubarikiwa. Na Biblia inasema ya kwamba ukisoma kitabu cha Waebrania, usichoke kuwakarimu wageni au usiache kuwakarimu wageni, maana kwa jinsi hiyo waweza karibisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu onyesha tendo la ukarimu, onyesha tendo la kutoa mali yako, toa vitu vyako, toa mambo yako, ili kusudi Mungu aweze kukubariki. Kuna watu wengi wana uhitaji. Tazama hospitalini, kuna watu wengine ambao hawana pesa ya matibabu, wengine wana magonjwa ambayo yameshindikana sana, na yale magonjwa yanahitaji gharama kubwa sana, lakini hawana pesa, wameshajikatia tamaa, wanaona ya kwamba kwa sababu sina pesa, ngoja nisubiri siku yangu ya kufa tu. Lakini wewe ambaye una kitu, una pesa, hebu nenda ukawahudumie wale watu. Hebu nenda hospitali ukaulize wale madaktari ya kwamba kuna watu pengine, kuna watu ambao hawana fedha ya kulipia matibabu. Watakuonyesha, watakuambia, na hatimaye hebu toa kitu chako, toa fedha yako kuweza kulipia yale matibabu ili wale watu watibiwe, ili wewe uweze kupata baraka katika maisha yako. Lakini vile vile kuna watu ambao hata chakula kula milo mitatu hawali, wanakomea milo miwili, mlo mmoja, wengine hawana hata mlo mmoja, wanasumbuka. Hebu onyesha ukarimu, toa mali yako, toa kitu chako, msaidie yule mtu, msaidie, na Mungu atakubariki, Mungu ataendelea kusema na wewe. Lakini vile vile kuna watu, watoto kule mashuleni, kuna watoto wengine hata daftari kununua ni shida, eh? Daftari kununua ni shida, pengine hata kalamu ni shida, pengine hata zile nguo uniform, zile nguo za shule ni shida, wanaendana nguo ambazo zimechanika chanika, wakati mwingine hata viatu hawana, wanaendana, wanaenda peku, wanaenda hawana ndala. Hebu onyesha tendo hili la ukarimu, wasaidie wale watu. Nenda shuleni, nenda kaulize walimu kwamba hivi kuna watoto, hebu naomba nibanishie watoto ambao hawana uniform, ambao wanakuja na uniform ambazo sio zimechanika chanika au sio nzuri, watakubainishia.
Watakubainishia ambao hawana viatu, watakubainishia, na hatimaye uweze kuonyesha tendo la ukarimu. Ambao hawana madaftari, unaweza ukaenda shuleni, ukaenda na madaftari yako, ukaenda na kalamu zako, ukaenda na uniform yako, ukaenda na viatu vyako, unaweza kutoa vitu kwa wale watu wanaohitaji. Kwa hiyo Mungu atakubariki sana utakapoonyesha jambo hili la ukarimu, kitendo hiki cha ukarimu. Ukarimu una nguvu. Utakapotoa mali yako, utakapotoa vitu vyako kuweza kuwasaidia wahitaji, Mungu atakubariki sana. Tunamwona huyu Ibrahimu na Sara, baada ya kuona malaika watatu, aliweza kutoa kumkarimu huyu, kwa karimu hao malaika, na malaika walitamka jambo katika maisha yao. Na Mungu sasa, utakapoonyesha kitendo cha ukarimu, Mungu atatamka neno katika maisha yako. Mungu atakubariki, Mungu atakuongoza, Mungu atatatua shida yako, atajibu mahitaji yako. Kwa hiyo ndugu yangu, napenda nikwambie vile, lakini vile vile unaweza ukasapoti kazi ya Mungu isonge mbele. Kuna wahitaji, kuna Biblia ambapo watu wanahitaji Biblia, kuweza kupewa Biblia, lakini vile vile kuna makanisa ambapo tunahitaji kufungua makanisa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza ukasapoti kazi ya Mungu, ukaonyesha tendo la ukarimu kwa kusapoti kazi ya Mungu sehemu mbalimbali, makanisa yaenee, vitendea kazi viwepo. Mungu ataendelea kukubariki sana. Utabarikiwa sana. Naamini ya kwamba Mungu ataendelea kukubariki, utaendelea kubarikiwa utakapoonyesha tendo hili la ukarimu. Hebu tuangalie kitabu cha Luka ile sura ya 6 na ule mstari wa 38. Hebu tuangalie Luka sura ile ya 6 mstari wa 38. Mwana wa Mungu, fungua pale tuweze kusoma. Biblia inatuambia kitu hiki, mwana wa Mungu. Luka sura ya 6 na ule mstari wa 38 inasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Biblia inaendelea kutuhimiza ya kwamba tuweze kutoa vitu vyetu, tuweze kutoa mali zetu, kuweza kuwapa watu, kuweza kuwahudumia watu, kuweza kuisupport kazi ya Mungu, kuweza kuwahudumia wahitaji. Kama nilivyosema, nenda shuleni, nenda mahospitalini, toa vitu. Sio kwamba unapotoa wewe ndio tajiri sana, hapana. Toa ulicho nacho. Mungu aangalii kwamba hiki ni kikubwa, hiki ni kidogo. Toa ulicho nacho, Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Kidogo ulicho nacho toa, kikubwa ulicho nacho toa, Mungu atakubariki. Tusome tena kitabu cha Wakorinto, tumalize kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 9, Korinto wa pili sura ya 9 na ule mstari wa 6 hadi ule mstari wa 9. Naomba nisome pale Korinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema hili neno hili. Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na za kila namna siku zote, mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Kwa hiyo Biblia inaendelea kutusisitiza jambo la kuweza kufanya ukarimu, kuweza kutoa vitu vyetu, kuweza kutoa mali zetu, ili kusudi tuweze kuwahudumia wahitaji, tuweze kuwahudumia watu mbalimbali na tuweze kuifanya kazi ya Mungu. Unaweza ukasupport pengine hata kununua kamera. Tunahitaji kununua kamera kwa ajili ya kuweza kuifanya kazi ya Mungu, picha ziwe zinaonekana vizuri zaidi, mbashara vizuri zaidi, na vile vile unaweza ukasupport Biblia ili kusudi tuweze kuwahudumia watu, tuweze kuwapa watu. Unaweza ukasupport kujenga makanisa sehemu mbalimbali. Unaweza ukafanya ukarimu kuweza kuwahudumia wahitaji mashuleni, mahospitalini na sehemu mbalimbali. Mungu akubariki sana. Hebu tafakari jambo hili ya kwamba ukarimu una nguvu. Utakapofanya ukarimu, ndugu yangu, Mungu ataonyesha nguvu zake kwako. Na Mungu akubariki sana. Hebu funika macho yako sasa tuombe kwa ajili ya somo hili. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, tumejifunza nguvu ya ukarimu. Mungu, tumeona ukarimu. Ibrahimu aliweza kuonyesha Baba ukarimu kwa watumishi wako, lakini vile vile baada ya kuonyesha aliweza kubarikiwa. Alikuwa hana mtoto akaweza kupata mtoto. Baba, endelea kusema na sisi, sema na mama yule na mtoto yule na baba yule na kijana yule. Baba, aonyeshe ukarimu katika maisha yake. Baba, kuna nguvu, kuna mibaraka ambayo utakayomimina juu yake. Baba, ninakushukuru sana na mimi kwamba Mungu uko pamoja naye. Ni katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ninaomba nikiamini. Amina. Pengine unahitaji ushauri zaidi na maombezi zaidi, mwana wa Mungu.
Au unahitaji kusapoti kazi ya Mungu hii isonge mbele. Tunahitaji kununua kamera, tunahitaji kupata kamera ambayo itakayokuwa inachukua matukio, itakayochukua mafundisho ya neno la Mungu namna hii, ambapo picha zitakuwa zinaonekana vizuri zaidi. Lakini vile vile tunahitaji Biblia ili kusudi tuweze kuwa tunajifunza neno la Mungu, tunasambaza sehemu mbalimbali, tunawapa watu mbalimbali, lakini tunahitaji kujenga makanisa sehemu mbalimbali. Hebu changia kazi ya Mungu ili kusudi tuweze kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja. Naomba sasa piga simu hii, namba hii, au unaweza ukanitumia ujumbe kwa namba hii. Andika alama ya kujumlisha 255684122341. Naomba nirudie alama ya kujumlisha 255684122341. Na Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Ubarikiwe sana mwana Mungu.